Yaani kwa kweli hii hali ya daraja ni hatari, maana hili korongo linabomoka sana. Tunahofia hata wanafunzi wanavyoenda shuleni wanaweza kadumbukia kwenye hili korongo, maana linabomoka kwa kasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, tunaomba msaada, tunaomba sana serikali itusaidie. Ni kipindi cha mvua kuanzia mvua ya mwaka jana na mvua ya mwaka huu, mawe ndio kama hivyo yanashuka na mvua.
Tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia, maana hili daraja limekuwa ni muhimili mkubwa sana kati ya wananchi wa Mbiza pamoja na Matenkini. Na hili daraja limeweza kutusaidia sana kwa njia wanafunzi wanavyopita asubuhi kwenda shule. Ukiachilia mbali pia wananchi, pia tuna kampuni yetu ya idara ya maji. Idara ya maji, hili daraja limekuwa ni sapoti kubwa kwa sababu wana kiwanda chao ambacho wanatengeneza maji, tunatengenezewa maji pale juu ili tuweze kupata maji. Lakini bila hivyo, kwa sababu huwa linazuia dawa, njia ya dawa zisipite. Pia katika 75% ya wakulima wa kata ya Nsalaga wengi wanatoka Uyole, na Uyole wengi asilimia kubwa wanategemea mlima Kawetele. Sasa kama wote wanategemea mlima Kawetele, kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia sana. Hili daraja ni muhimili mkubwa pia, kwa sababu bila hili daraja hakuna mawasiliano ambayo yanaunganisha wakulima, idara ya maji na wananchi ambao wanaishi ng'ambo kwenye Matenkini.
Kwa hali hii ya kwetu ni mbovu kwa ardhi ya mtaa huu, alafu na ukandarasi wa ardhi hii haujitoshelezi bado. Umeona? Kwa hiyo inahitaji aje mkandarasi ambaye anaweza kukabiliana na hii ardhi, ambaye atajitosheleza kwenye uwezo wa hii ardhi, atapambana, ataipima, ataweza ujenzi ambao unaendelea ataenda na hii ardhi. Kwa hiyo service kubwa hii ardhi ni bado haijajitosheleza. Na ujenzi wake kama hivi sasa unajengwa kipindi cha mvua, unamwaga mchanga na simenti, unafanya service, maji yakija yanasukuma, yanaondoka. Kwa hiyo kwetu sisi ni hatari. Kama sasa hivi angalia watoto sasa hivi hapa. Kama wako hatarini. Hamna sehemu ambayo inaashiria kwamba pana alama, kuna kina kirefu, hatuna. Unaona kama vitu kama hivi. Kwa hiyo tunahitaji msaada mkubwa, na hii barabara inatusaidia kuelekea Matenkini. Kwa hiyo sasa hivi kuna ramani kwamba inajengwa shule pale juu. Watoto sasa wanaenda mbali kama hii hali, kama sasa watoto wanasoma mbali, shule iko mbali. Umeona? Kwa hiyo ni hatari kwa watoto, mafuriko kama hivi mengine mafuriko yanatokea maji huku juu, hamna sehemu ambayo nani, kama watoto wanashangaa shangaa, hamna sehemu hata kama alama kwamba jamani sehemu hatarishi kama hii.
Kwa kweli daraja hili liko hatarini sana na ni daraja muhimu sana kwa wananchi wa Mbiza pamoja na wakulima wa Kawetele. Pia kuna wanafunzi huku ng'ambo wanategemea daraja hili. Yaani daraja hili likishakatika tu, mawasiliano ya wanafunzi watashindwa kwenda shule kwa sababu shule ziko ng'ambo ya pili. Kwa maana hiyo sasa niombe serikali. Mwaka jana nadhani kama mnavyoona hapo chini kuna gabions zipo hapo chini, lakini inaonekana zilipangwa, zilikuwa standard kabisa, lakini inaonekana kuna utaalamu kidogo ambao haukuwa vizuri. Kwa hiyo baada ya mvua kuanza kunyesha zile gabions kama mnavyoziona kule zimeshuka. Kwa hiyo mto unaendelea kumomonyoka, kwa hiyo daraja iko hatarini kwa kweli kuondoka. Niombe serikali, wataalamu, mainjinia wanavyokuja kufanya hii kazi hapa, basi wafanye kwa waredi mkubwa. Wamekuja wameangalia, watakuja tena watafanya kazi, yawezekana tena itafanyika hivyo hivyo, serikali itaendelea kuingia hasara. Niombe sana serikali ifanye kazi juu ya hili daraja, ifanye kazi iliyo sahihi ili watuokoe wananchi wa mtaa wa Itezi Mashariki. Kama mnavyoona waandishi wa habari, daraja hili ndio linaelekea kubomoka hivi.